Tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya mikopo ambayo serikali inatoa kupitia mfuko kwa ajili ya wasanii. Kwa hiyo mpaka mwezi Mei tumeshatoa mikopo ya bilioni 6.7 kwa miradi ya sanaa 458. Pembeni kwangu hapa pia kuna wanufaika wetu wa mfuko ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuuza bidhaa zao. Kwa ridhaa yako, naomba niombe kwa sauti uweze kuzungumza kuhusu waziri.
Asante. Kwa jina naitwa Zagamba, ni mmiliki wa kampuni ya Zagamba Film, muuzaji wa vifaa vya production. Mheshimiwa, sisi tunakiri kwamba ni moja kati ya wanufaika wa huu mkopo ambao umetolewa na wizara yako ya Mfuko wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Banda langu niliko hapo, kama ukipata muda mheshimiwa, uende uje, tunakukaribisha uweze kuhudhuria kuona yale ambayo tulionufaika hapo na kazi nzuri ambayo imeweza kufanywa na wizara yako. Asante.
Mimi naitwa Abdul Juma Usaga. Nashukuru kwa kutembelea siku ya leo. Mimi ni mtayarishaji wa filamu hapa nchini na kazi yangu kubwa ambayo ina kick sasa hivi ni Kombolela ambayo inaruka Azam TV, sinema zetu, na mara kadhaa nimesikia ukiisifia. Nashukuru sana kwa hilo. Na mimi ni mnufaika mzuri, na kwa Manyakao tumepiga hodi sana. Hii ni mara ya pili, so huduma ni nzuri. Nitoe pongezi kwa serikali, kwa Mheshimiwa Rais kwa kutufikiria, lakini kwa wewe kutusimamia sisi maono yetu yaweze kwenda, maana mitaji ni migumu kupata. So uwepo kwa sehemu ambayo tunaweza kuja kujichotea mitaji na kurudisha, kuchota na kurudisha, inatupa amani na morali ya kuendelea kufanya kazi. So nashukuru sana na karibu kwenye banda letu. Wao watakusalimia ukitembelea.
Asante, naongea kwa wananchi. Mimi neno si shabiki ni sahihi, lakini naangalia sana.
Nashukuru sana.
Kabisa. Kuna wakati nilikuwa nakaa mpaka 7 usiku ili nione sinema zetu.
Pole,
Wako wapi kina dada wale?
Mwadawa.
Mwadawa yuko
Naona kashaenda kule kwenye banda.
Utangulia kule. Na yule mzee.
Mzee yuko safari.
Yuko safari.
Hiyo ni imenyanyuka DVD pamoja na
Jacobs.